Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza yoghurt nyumbani. Pia tutafahamu kwamba yoghurt na mtindi ni vitu viwili tofauti, sawa? Kwa leo tutajifunza yoghurt nyumbani. Rahisi sana, tutatumia vifaa ambavyo kwa asilimia kubwa vinapatikana majumbani. Kwa hiyo kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu. Pia like yako ni muhimu sana. Pia usisahau kucomment hapo chini nini kimekuchanganya ili tuweze kufanya pamoja. Basi hapa tuna sufuria mbili, moja ni kubwa zaidi ya mwingine kama hivi unavyoona. Ili sufuria kubwa kuna mfuniko huwa hapa, na kuna sufuria hili hapa dogo linalomfuatia dogo lake na huyo, lakini inakuwa size hii ni ndogo zaidi, ile inakuwa ni kubwa. Basi tunachukua hivi ni vyombo vya, tumetumia vyombo vya za Queen Cakes hizi, lakini unaweza ukatumia hata mawe, unaweza ukatumia vibao kufanya mafiga. Lengo ni kufanya mafiga ndani ya sufuria. Kisha unaweka maji. Ukishafanya mafiga unaweka maji. Na unaponunua culture kwa mtu yoyote yule wakala ambao nimekuandikia hapa, usisite, utapiga simu na nitakuelekeza kwa uzuri zaidi unatumiaje. Na hii nimefanya video kwa sababu wengi wanahangaika jinsi ya kutumia hii culture kutengeneza yoghurt. Kila culture ina taratibu zake. Hii pia ina taratibu hii hapa, na nitaonyesha culture yenyewe inawekwa vipi na ina taratibu kama hizi tunazoanza hapa. Kwa hapa umeweka zako mafiga chini, umeweka maji, kisha umeweka sufuria juu. Nadhani unaliona sufuria linaelea kwa sababu bado halina maziwa. Likishakuwa na maziwa basi hapo unafunika. Sawa eh? Hakikisha tu unapata mfuniko ambao unakuwa flat nzuri kuweza kufunika vizuri mfuniko wako. Basi hapo nina maziwa lita 5 ndio unaweka ndani ya hii sufuria. Unaona maji hapo unakuwa huyaoni wakati sufuria ilikuwa linaelea, lakini maziwa yakishaingia basi utaona maji yanaanza kupanda juu, yanafika nusu sufuria lenye maziwa. Sawa, nadhani unayaona hayo yamepanda mpaka karibu na juu. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho hivi, umeona? Basi pale nje ushaweka zako moto. Kama nilivyosema tunafanya process za nyumbani, sawa? Hapa niko ofisini, lakini najaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza, jinsi gani ambavyo unaweza ukaanza utengenezaji wako wa maziwa kama hivi. Basi maziwa yanahitaji kutunzwa kama mtoto. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, na ndio maana wengi wafanya biashara wa maziwa wanapata mtihani kwa sababu wanafanya kwa wingi. Sawa, basi hapa tutaacha yachemke maziwa yetu. Wakati yanachemka hivi, hakikisha hapa juu mimi nimeweka kisinia nikafunika na jiwe juu, kwa sababu kuna upepo mkali sana hapa nje. Kwa hiyo ukifunika hivyo kidogo inasababisha mfuniko kuwa mzito, kwa sababu mfuniko unajaa maji. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba ukapepea ukaingiza maji kwenye maziwa yako. Kwa hiyo kuwa nayo makini sana. Basi hapa maziwa yashachemka, yamechemka karibu kwa lisali moja. Sawa. Basi unafunua chap, unatoa mkono wako. Hakikisha unafunua chap kwa haraka, kwa sababu mfuniko unakuwa umejaa maji. Kwa hivyo inaweza kusababisha kujaza. Unaona maji yamemwagika mpaka kule chini. Kwa hiyo maji yameruka chap, lazima ufunue kwa haraka. Usirembeshe mkono ukasababisha. Basi kama hivyo unavyoona maziwa hayafurumii wala haya, lakini yamechemka vizuri na maji yamepogoma sana. Utaona hapa maji.
Ndio hichi kitu kimebakia eh. Ndio maji yetu yalikuwa yanachemka. Safi.
Umeona? Na sufuria kabisa limekuonyesha kwamba lilikuwa linachemshwa kwa maji na maziwa yako yameiva vizuri na ni ya moto hasa.
Umeona wengi wanauliza kwa yatafurumia, hayawezi kufurumia. Kwa hiyo funika uwezavyo. Kwa hiyo mimi natanguliza sukari, ni optional lakini sio lazima kuweka sukari. Na hapa nimeweka ni kidogo sana, nusu kikombe. Lakini unaweza usiweke kabisa sukari kwa sababu kuna mwingine anatumia bila sukari, ni optional. Kwa hiyo hivyo vitu vya optional wala usivijali sana. Basi hapa ni wakati wa kuchuja, na tunachuja wakati unatikisa vizuri kama unataka mafuta kidogo kwenye maziwa yako. Lakini kama hutaki maziwa yako yawe na mafuta, utachuja. Utatoa hiyo futa kabla ya kuanza kuchuja. Utaacha apoe vizuri kwenye sufuria, kisha utalitoa hilo futa lake lote, kisha utachuja. Lakini kwa sababu si hatuna miili mikubwa sana nyumbani, basi tunakula tu mafuta, hakuna tatizo. Kwa hiyo tunaachia hayo kidogo, hayana shida. Basi hapa niweka ladha, unaweza kuweka ladha yoyote unayopenda. Hapa nimetumia ladha ya vanilla. Unakoroga vizuri. Baada ya kukoroga sasa, tukumbuke kwamba maziwa yetu bado ni yana umoto. Umoto wa kuweza kuwekea kwenye kacha ni moto ambao ni wa mbali. Ukiwa na thermometer ni nzuri, lakini pia unaweza kutumia kama hivi nimekwambia ni nyumbani, basi utakuwa unakadiria tu. Basi hapa nimebeba kutokea ofisini, nimeleta nyumbani kwa sababu maziwa yanagandishwa kwa masaa. Hizo namba hapo ni za wauzaji wa culture. Unaweza ukawatafuta wakakwambia culture. Unaweza uka screenshot na ukatafuta ukajua yuko wapi kwa urahisi wewe wa kupata culture yako, sawa? Basi ukiona kuna utata kwenye kufundishwa, basi hujaelewa hapa, basi hizo utawaambia utakaponunua culture, utamwambia kuunganishe na mimi, basi utaweza kupata elimu vizuri na jinsi ya kutunza culture yako pia elimu ipo. Wengi wanaharibu culture kutokuwa na elimu pia. Kwa hiyo hii culture ni vidogo sana, lakini vina nguvu ya maajabu. Hicho kijiko ni robo teaspoon. Jamani, robo teaspoon. Sio tu kijiko chako ulichonacho nyumbani kwako ndio kiwe robo teaspoon, hapana. Kwamba ni kijiko chochote kile cha chai, no. Vipo vipimo na vimeandikwa. Sawa, naomba utumie vipimo sahihi. Haka ni kaduchu sana. Tuko pamoja eh? Basi ndo tunaweka. Kama nilivyowaambia, tunafanyia nyumbani, ni mazingira ambayo nataka ambayo kila mmoja asiwe na ugumu wa kufanya hii jambo. Basi hapo ukishaweka kacha yako unakoroga isizidi hata mara tatu tayari. Kama vikacha vyako vimeng'ang'ania kidogo kwenye mwiko, hakikisha unatoesha hivyo, kuhakikisha kwa juu juu tu ili kutoa vile vikalcha vyote vidumbukie kwenye maziwa yetu. Hapo umeshamaliza kukoroga, sio ndo unogewe koroga koroga, hapana. Basi ukishamaliza hivyo unafunika vizuri kabisa. Una tight container yako tayari kwa kufanya fermentation, unagandisha. Sasa hapa nimechukua kiblanketi cha bosi wangu. Umeona? Basi ndio natumia kufunika haya maziwa yetu. Basi unakava kabisa. Hapa ni saa 1, nitagandisha kwa masaa 8. Baada ya masaa 8 tutakuja, itakuwa ni usiku mkubwa. Nafikiri masaa 8 itakuwa saa 9 kutoka saa 1, sawa? Kwa hiyo tuombe heri, tukumbuke kuamka kuja kutoa maziwa. Pia wengine wanasahau, wanayaacha mpaka asubuhi. Anyway, kutokana na joto litakayokuwa, basi tunayaacha maziwa yetu hivyo. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nikachelewa kuamka. Nimeamka saa 10, hapa ni kama saa 10:30, nimezidisha kama lisali moja. Ngoja tuone tutakuwa tumepata kitu gani. Lakini kwa sababu hali ya hewa imeunga kifurushi cha baridi, inaweza ikawa heri. Alhamdulillah, maziwa ni mazuri sana. Kwanza hayana maji, supply wetu ni mzuri kwa kweli, mashallah. Hajachakachua. Ukiona maji hakuna juu, ujue maziwa yako yako vizuri sana. Ila ndani maji ni muhimu, sawa? Maji ni muhimu, lazima yawepo. Maziwa yame contain water inside. Hizo ndio content of milk, sawa? Lazima yawe na maji ndani yake, asili yake, maji yake original. Lakini sio yale ya kubatizwa, sio yale yanaongezwa, hapana. Haya ni original na maziwa kama unavyoyaona the best, mashallah, mazuri kama hivyo unavyoona. Umeona?
Basi hakuna tunachokitoa, hatutoi mafuta wala hatutoi maji. Kila kitu kiko constant, kimebalance kama unavyoona mwenyewe. Hapa kwa hiyo mimi na ni usiku bado sina nguvu za kukoroga sasa hivi. Hata hivyo sio lazima sana kukoroga, basi naendelea kuweka kwenye freezer. Tutakutana kesho. Basi hapo maziwa yetu nimeweka ndani ya freezer. Ni usiku kama nilivyokuambia, lakini kabla sijaenda ofisini, hizi ni culture. Culture ziko za mtindi na yogurt ziko tofauti, okay? Na hapa nadhani unaziona ziko tofauti kabisa. Pia za yogurt ziko za aina mpaka tatu. Inategemea na uzito unaotaka na vipi utakavyohitaji maziwa yako yawe. Kwa hiyo naendelea kuyaacha hapa kwenye freezer. Niliacha maziwa hayo kwenye freezer mpaka saa 3. Freezer haina nguvu, kwa hiyo waliizima freezer. Maziwa yakaendelea kukaa hivyo hivyo mpaka nilipotoka kazini. Nimetoka late tena. Hapa ni kama unavyoona ni usiku tena ule ule kama niliogandisha maziwa. Muda umeenda, kwa hiyo nakuja niyakoroga tena. Umeona? Wangeweza kukoroga, lakini kwa sababu ya kufanya videos lazima nisubiriwe ili tuweze kuona imetokea nini, sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukayaacha mtu yote akakukorogea nyumbani, baada ya muda fulani maziwa yako yakawa sawa kama unavyoyaona, yako vizuri, yako yana taste nzuri. Kwa hiyo usisahau kulike, usisahau kusubscribe, pia comment yako hapo chini ni muhimu sana. Sukari unaweza kuongeza unavyotaka, unaweza kuweka flavors yoyote unayotaka wewe, banana, strawberry, chocolate, chochote kile. Karibuni sana sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.